Kufunguliwa. Chochote kilichowazuia wanao Mungu kakiondoe. Baba, bariki wanao, nitumie tena katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sio vibaya ukimchapia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi mengi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. You can sit on the head of your enemies. Kwanza nayo furaha kubwa kuweza kufika mahali hapa tena, hapa ni nyumbani. Namshukuru Mungu kwa neema hii ya wokovu na pia kwa kibali alichonipa ili kuweza kuwa mahali hapa mchana wa leo. Nimesafiri salama na namshukuru Mungu. Pia namshukuru Mungu sana kwa kipekee kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, mtume na nabii wa maeneo haya na Afrika yote kwa jumla, mtumishi wa Mungu Bishop Emmanuel. I really celebrate the grace of God upon your life. I love you so much. Pamoja na prophetess Kathy ambaye Mungu amempa neema ya kipekee sana, na wachungaji wasaidizi, viongozi wote, praise team yetu nzuri, alafu na wewe pia ambaye umefika. God bless you. Nilikuwa nimekumisi sana mpaka ilikuwa ishakuwa misment. Hallelujah. Familia yangu wako salama. Wale ambao usionifahamu, naitwa Tony. Watu wanapenda kuniita Tony Tony, the Apostle of Destiny. Nimefanikiwa kuwa mke mmoja wa kike. Tumebarikiwa na watoto watatu, Wisdom, Prosper and Precious kufikia sasa. Wanasema hivyo maana chochote chaweza kutokea, huwa kuna malipo ya uzeni. Haleluya. Mnajua Nairobi, I mean Kenya sasa hivi kuna mafuriko. Mvua zimenyesha kupita kawaida. Lakini tunazidi kumwomba Mungu zile mvua ziweze kuja vizuri. Si kwamba isiache kunyesha, lakini angalau malaika anayehusika na mvua aache kufungulia mfereji sana, apunguze kidogo. Manake zimesababisha maafa, watu wengi wamefariki, watu wengi wameaga dunia, manyumba yanasombwa. Kuna kijiji kimoja ambacho kilifunikwa na maji. Sasa Wakenya nao wanapenda utani sana. Mtu mmoja akasema, alikuwa anatania lakini ndio hali halisi ilivyo, lakini ilikuwa ni utani tu. Anasema sasa hivi Kenya, ukitoka nyumbani kwako mshukuru Mungu, na ukirudi ukute nyumba yako pia mshukuru Mungu. Maana anasema wakati wanatoka kazini mnapishana na nyumba yako ikiwa imesombwa na maji. Unaona nyumba yangu hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tutakuwa tunaanza somo letu kukabili malango ya kale. Hebu sema malango ya kale. Unajua katika dunia tunayoishi, kila kitu unachokiona kinatokea, malango yanahusika. Ukiona mtu kaolewa, kuna ndoa, kuna lango, kuna mlango wa ndoa ulifunguliwa. Ukimwona mtu amefanikiwa, elewa kuna mlango ulifunguka kwake wa mafanikio. Na pia ukiona mambo yaendi, elewa kuna mlango unawezekana umefungwa katika maisha yako. Sema amen. Na tangu zamani Mungu amekuwa akishughulika na masuala ya malango. Ndio maana ukiangalia siku za Ibrahimu, Mungu akasema na Ibrahimu akamwambia, na uzao wako utasema na adui langoni. Wana wa Israeli wakati ambapo wanataka watoke Misri, ilibidi Mungu awaambie waweze kupaka damu kwenye miimo ya milango yao. Kwa nini? Ilikuwa ni vita ya malango. Sema amen. Kwa hiyo kuna malango mahali popote, hata ukijenga nyumba, unapotaka kuingia utapitia mlango. Yaani wakati unapitia mlango, hapo ndio umeingia kihalali. Haleluya. Kama wiki hii malango yako yatafunguka.
Nasema tena, malango yako yatafunguka. Kwenye kile kitabu cha, karibu niseme Israel, kumbuka ni Zaburi. Zaburi 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Naomba msomaji asome tu taratibu. Psalms chapter 24 from verse 1 to 8. Shakarakabakosokotobosika. Zaburi 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 8.
Nasoma Zaburi 24 kuanzia mstari wa kwanza wa nane. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Kwanza anasema nchi na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya Bwana. Nchi na vyote, sema vyote. Kwa hivyo kila kitu ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Ehe.
Mstari wa tatu. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala kuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana.
So unaona anasema hivi ya kwamba ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Ameshasema vitu vyote ni vyake. Ameshasema nchi na vyote vilivyomo ndani mwake ni vyake. Lakini hapa anasema ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Ina maana ya kwamba vitu vyote ni vya Bwana, lakini havitokei automatically. Kila kitu ni cha Bwana. Lakini wengine wanashangaa, kwa nini kama vitu vyote ni vya Bwana, kwa nini basi sifanikiwi? Kwa nini basi mambo hayaendi? Kwa nini nimeokoka lakini vitu havikwendi? Hapa Bwana ametoa jibu akasema ya kwamba ni nani atakayeupanda mlima wa Bwana? Ina maana chochote ambacho unataka kupokea katika ufalme huu akikuji tu, haupatiwi tu. Unapanda mlima wa Bwana. Anasema watakaopanda mlima wa Bwana ni wale walio na moyo safi na mikono misafi. Anasema hawa watapokea baraka. Hawa watapokea baraka. Ni nani ambaye atapata vitu hivi vya Bwana? Ni yule atakayeupanda mlima wa Bwana. Tazama mwenzako, mwambie upande mlima wa Bwana. Mwambie kwea mlima. Wakati tulikuwa tunaokoka, tulikuwa tunaambiwa ukiokoka mambo yote yamekwisha. Yaani sisi tulikuwa tunajua ukiokoka ni siagi na nini ingine na maziwa. Yani tulikuwa tunajua ni mteremko. Kenya tunaita mswerero, mteremko. Lakini kumbe wapendwa, tunaambiwa ni kupanda mlima. Wokovu ni kupanda mlima. Na ndio maana tuna kongamano hili la tai, maana tai anapanda mlima, tai ana mount, anakwenda juu mpaka kileleni. Sema amen. Kuna baadhi ya baraka ambazo huwezi ukazipokea mpaka umejua kuupanda mlima. Yaani unapanda mlima, unachukua vitu vyako. Sema amen. Wapendwa, kuna maombi unaweza ukaomba, kuna mlima unaweza ukauona ukamwambia Mungu, Mungu niondolee mlima huu. Na kuna Biblia inasema ya kwamba utasema na mlima huu ng'oka na utang'oka. Haijasema utamwambia Mungu kuhusu mlima. Haijasema utashtaki mlima kwa Mungu. Kuna vitu Mungu amekupa mamlaka. Amekwambia wewe sema na mlima huu. Sema na mlima huu wewe. Sasa hata hizi nyimbo watu huimba, shetani na kusema kwa baba nitakusema, sijui walitoa wapi. So namsema iweje? Kweli Mungu ni prefect. So anasema kuna vitu vya kuambia mlima na mlima unahama. Lakini pia vile vile kuna milima mingine hata ukisema nayo haihami. Kuna milima mingine ambayo lazima utaipanda. Mlima wa Bwana utaupanda, huwezi ukaung'oa. Kuna mapito ambayo hauwezi ukazuia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa na pita kama mwana wa Mungu. Sitaki nikupatie injili ya juu juu. Nataka pia niandae moyo wako ili uwe na moyo mgumu. Wakati vitu vinakuja una moyo kama simba. Sema amen. Ni hatia kwa simba kubehave ama kuwa na tabia kama ya mende. Simba ana moyo wake wa simba. Sema amen. Unatakiwa uwe na moyo wa simba ili vitu vingine uweze kuvipokea. Sema amina mtu mmoja. Sema nitakuwa na moyo wa simba. So kuna milima mingine ambayo lazima uipande, lazima ukwae mlima ule ili upokee baraka zako. Kuna baraka zingine ambazo lazima upande mlima. Iulize Ibrahimu. Ibrahimu, Mungu anamwambia nitakubariki, lakini chukua mwanao nani, Isaka, panda mlima, nenda safari ya siku 3, panda mlima, nitakubariki, maana ni Mungu wa milima. Sikiliza kwa makini. Mtu anapokuwa mtoto mdogo huwa anatafuta majibu. Ukimwona mtu anatafuta majibu ni mtoto mdogo wa imani. Maana unaambiwa 1 plus 1 equals moja kuongeza moja, ama kujumulisha kuongeza. 1 plus 1, moja kuongeza moja, unawekewa hivyo equals, unatafuta jibu. Lakini kuna level unafika na Mungu, unafika level ya tunasema ni kama ya chuo, unafika level ya juu ya neema. Sasa Mungu akupatii tena moja, akupatii tena utafute jibu, anakupatia jibu utafute njia. Unatoka hesabu za kujiza kuongeza kutafuta jibu, unaingia kwenye hesabu zinaitwa za equation. Mnaanza kunielewa sasa? Unaanza kuingia hesabu za equation, unaambiwa x y z times x n 2 kwa mabano 7 times 7 times 7, funga mabano, alafu unaambiwa equals x y z, tafuta the value of x. Hiyo hesabu si ya mtoto wa chekechea, hiyo ni hesabu ya mtu ambaye amekomaa kiimani. Kwa hivyo kuna level unafika ya kitoto, unatafuta majibu. Mungu, ninatafuta jibu. Mungu, kwa nini siolewi? Kwa nini itendeke hivi? Kwa nini sipati pesa? Mungu anakupatia majibu. Lakini kuna mahali pengine unafika, Mungu anakupa jibu, anakuonyesha. Ushaenda mahali unauliza umepaki gari wapi, na sema hata nauli una. Ni jibu Mungu amekupatia, unatakiwa kuwa na gari, lakini tafuta, solve the equation vile utafikia kwa. Hujanielewa? Sijui naongea na mtu hapa. Ushaenda mahali unapatiwa heshima ya mheshimiwa, unaambiwa jamani, mheshimiwa karibu. Mpaka kuna rafiki yangu fulani alibebwa mpaka na gari akapelekwa hoteli kubwa, kama watu wameconfuse, wanafikiri yeye ni mheshimiwa na ni mhubiri. Na yeye kwa sababu ndo amefika airport, alikuwa ametoka nchi ya nje, ajui nini kinaendelea. Yeye akaona watu wamekuja, wamempokea, wamempigia masaluti, na yeye sasa yuko pale anafurahia, huko nimepata heshima. Maana Biblia inasema nabii heshimiki nchi yao, lakini anapata heshima kwenye nchi nyingine. Akajua ile heshima Biblia ilisema. Naye akafuata wale watu, akaingia kwenye gari, akafunguliwa mlango back left, akaingia na akatulia. Wapendwa, sometimes hata kelele. Tulia, tulia, Mungu aringe na wewe jamani. Si una nini kidogo unaanza wasiwasi miguu, jamani msinifungulie mlango, jamani, jamani, jamani. No. Leo tunaweka kamsingi, don't worry. Sema amen. Jamaa akafunguliwa mlango akaingia. Jamaa akapelekwa hoteli kubwa. Jamaa anaamua agiza chochote. Jamaa yuko pale anafurahia tu maisha yake. Ndio baadaye mchungaji akampigia simu, akamuuliza, hivi kweli uko wapi? Tunakufuata hatujakuona. Ulifika ama hujafika? Maana ilikuwa ufike jana, tunaona imemaliza siku mbili hatukuoni. Ndio akamuuliza, ai, hata na mimi pia nasubiri mje mnifuate mnipeleke kwenye mkutano. Jamaa anakula tu mema ya nchi. Unajua kuna wakati Mungu anataka ule mema ya nchi, na kama vile Biblia inasema mali ya wenye dhambi imewekwa kwa sababu ya walio haki. So jamaa akaambia mchungaji wake, mchungaji akaja pale amefoka, amekasirika, akawauliza wale watu, mbona mnafanya hivi? Wakamwambia, jamani, Tuliconfuse, kuna balozi alikuwa anaingia tukafikiri ni yeye, lakini huyo balozi kumbe aliahirisha na ataingia baadaye, lakini tunaomba msamaha, na kwa sababu ya hiyo tunataka kumlipa mtumishi wa Mungu, wacha aendelee kukaa hapa mpaka atakapomaliza kongamano. Ninaona surprise. Kuna watu Bwana atabariki. So kuna wakati Mungu anakupatia jibu, unajikuta umewekwa kwenye level, yaani umeingia mahali Mungu ameshakwambia kile unachotakiwa kuwa. Aliambia Ibrahimu, nitakufanya uwe baba wa mataifa, lakini nitakuwaje baba wa mataifa na mke wangu Sara azai, mke wangu ni tasa? Mungu amwambia Ibrahimu, usinipe story nyingi, wewe utakuwa baba wa mataifa. Kwa hivyo amempa jibu. Sasa Ibrahimu solve equation. Tazama mwenzako mwambie panda mlima. Mwangalie mwambie tena panda mlima. Sasa hiyo si ya mtoto wa kiroho. Hiyo ni yule mtu ambaye ametembea na Bwana mpaka Bwana amefika mahali amemwamini, anampa mwisho kabla ya mwanzo. Na hawa ndio watu wamekaa hapa. Nasema hawa ndio watu wamekaa hapa. Ninaona ndio watu wamekaa hapa ambao Bwana anawapa majibu, wafanye kazi, watafute nini? Njia. Say amen. Tuendelee na injili yetu. So anasema upanda, anasema wanaopokea baraka ni wale wanaopanda mlima wa Bwana. Na wiki hii itakuwa tunapanda mlima wa Bwana na kufanya vitu fulani. Tuendelee.
Tuendelee kuanzia mstari wa 5, anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Tuendelee.
Mstari wa 6, hiki ndicho kizazi cha wamtafutao,
Hichi ndicho kizazi cha wamtafutao.
wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita.
Okay, sikiliza sasa ndio tuingie injili yetu. Anasema ya kwamba hichi ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Alafu anaendelea hapo kusema inueni vichwa vyenu enyi malango, enyi malango fungukeni, enyi malango ya milele. Ama ukipenda tafsiri ya habari njema, tafsiri ya neno inasema enyi milango ya kale. Kwa hivyo nisikilize, kuna milango ambayo inakuwa katika maisha yako ilifungwa tangu zamani. Kuna vitu ambavyo unatamani kuona. Mali yote ni ya Bwana, kila kitu ni cha Bwana, lakini kuna vitu ambavyo vilifungwa. Kuna milango imefungwa tangu zamani, yani tangu zamani za kale, huo mlango ulishafungwa. Na Biblia inasema ili mlango ufunguke lazima upande mlima wa Bwana. Ukishaupanda mlima wa Bwana unasema na hiyo milango ikiwa chini yako. Biblia inasema enyi milango ya kale fungukeni. Kwa hivyo lazima useme hiyo milango haitafunguka tu, lazima useme na hiyo milango, lazima uambie milango, enyi milango fungukeni. Na wiki hii tumekuja kusema na milango, tumekuja kusema na hiyo milango kale ya kwamba enyi milango ya kale lazima mfunguke, mwachie maisha yetu. Anasema inueni vichwa vyenu enyi milango ya nini? Ya kale. Kwa nini mnainua vichwa milango ya kale? Maana kuna vitu hii milango inaongea, inasema ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Wapendwa, kuna level ya utukufu hauwezi ukatembea ndani mpaka umefungua milango ya kale. Maana kuna malango imekamata utukufu wa familia, kuna milango imekamata ndoa yako, kuna milango imekamata uchumi wako, kuna milango imekamata afya yako. Hauwezi ukatembea kwenye utukufu wa afya yako mpaka hii milango umeifungua. Hebu sema, mlango wowote ambao umekamata maisha yangu, ninasema na wewe sasa, funguka e mlango wa kale, funguka e mlango wa kale, funguka e mlango wa kale. Wapendwa, hii wiki tunapanda mlima wa Bwana, tunakwenda kukabili milango ya kale. Hatutaacha hiyo milango ya kale, tunakwea mlima wa Bwana, tunasema na hii milango ya kale, funguka, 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 funguka. Nchi na vyote vilivyomo ndani yake ni mali ya Bwana, na sisi ni wale ambao lazima tubarikiwe. Tunasema na milango ya kale, funguka. Usipoiambia ifunguke, haifungukangi hiyo. Lazima uiambie funguka, na uwezi ukaambie funguka na hujapanda mlima. Wapendwa, kuna vitu huwezi kemea kwenye level ya chini. Tarudia, Kuna vitu huwezi ukakemea kwenye level ya chini. Ndio maana wengine mko hapa, kila ukianza tu kuombea maroho ya vijijini, familia yenu, unaanza kuumwa, unapatwa na malaria ambayo haina tiba. Tena unaenda unaambiwa na malaria 4, unakuja unaomba, ukirudi unaambiwa malaria imeongezeka iko 7. Ukirudi unaambiwa imeongezeka hata hatujui imefika ngapi. Kwa maana ulienda kukabili kitu ambacho hauna mamlaka ya kukikabili. Kwa hiyo ili kuna level, ili uweze kukabili lazima upande mlima uende level ya juu ili upigane na iko chini. Kuna malango ya kale. Hii milango imekuwa hapa tangu jadi. Sasa hii haya malango ukienda kuyakemea yanakuuliza wewe ni nani? Maana Biblia inasema fungukeni enyi milango ya kale ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Alafu inauliza mfalme wa utukufu ni nani? Kwa hivyo haya malango yanakuquestion, yanakuuliza wewe mbona ufanikiwe? Unataka ufanikiwe, unataka kufungua malango ya mafanikio. Haya malango ya kale yanakuuliza wewe ni nani ufanikiwe? Who are you? Wewe ni nani upenye katika hii familia? Hii familia, haya malango yalifungwa tangu miaka 400 iliyopita. Yamefungwa miaka 500 iliyopita. Sasa wewe unataka uyafungue. Yanakuuliza wewe ni nani? Ili kuyafanya lazima tu ndio ukabiliane na malango haya. Na ninajua tumekuwa tukiwa kule juu tukabiliane na malango yako chini. Tuyapia malango. Amen. Wapendwa, wa hivi tunapoongelea haya malango ya kale, kuna vitu katika familia yenu vimekuja tangu zamani, vitu ambavyo vimekuwa tangu siku ya baba yako, tangu siku ya babu yako, ni vitu ambavyo vimekuwa tangu kale. Ukiangalia Joel ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, hivi ni vitu ambavyo vimekuwa tangu zamani. Joel sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tunaweka mgi wetu utapata kuelewa. We first lay the foundation. Aha. Joel chapter 1 verse 1. Kipato nisoma faster. God bless you. Joel, Yoeli, Joel. Kwanza mstari kwa. Let's continue.
Sorry. Joel sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli. Sikieni enyi wazee.
Sikieni enyi nini?
Wazee.
Wazee.
Sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu?
Je, mambo haya yamekuwepo katika nini? Siku zenu. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yalikuwa katika siku za wazee. Kuna mambo ambayo yalitokea zamani na kwako pia yanaanza kuonekana. Ukiona mambo haya elewa, kuna malango ya kale yanafanya kazi katika maisha yako. Tuendelee.
Au katika siku za baba zenu?
Au katika siku nini? Za baba zenu. Kuna kitu kikikutokea lazima ujiulize. By the way, hata tunajua mila zetu za Kiafrika, kuna kitu inaweza tokea, unasikia watu wanakuambia hii, nenda uulize wazee. Hata hospitalini kuna mtu anaweza akaumwa, unasikia madaktari wanakuambia hii tumeshindwa kutibu, rudi nyumbani, nenda mkatibu kinini kienyeji, ama Kenya wanasema rudi nyumbani ukatibu kinyumbani huko, yani mrudi kienyeji, maana wanajua hii maneno sio maneno ambayo wanaweza, ni maneno ya kiroho. Wapendwa, vita vya kiroho vinatatuliwa kiroho, na ndio maana wiki tumekuja kutatua kiroho. Sema amen. Je, mambo haya yamekuwepo siku za babu zenu? Je, yamekuwepo siku za baba zenu? Wapendwa, kuna malango ya kale, kuna vitu vimekuwa tangu zamani. Nilikuwa nakemea pepo, kuna kijana mmoja nilikuwa nikiombea. Huyo kijana wakati namwombea mapepo ndani yake anasema hauwezi ukatutoa hapa, tuna haki hapa, ilikuwa inasema wako na legal right, wako na haki ya kukaa mahali pale. Alafu ile mapepo inasema tumekaa ndani huyu kijana Sisi hapa tumekaa miaka 400. Sasa kijana hajafika miaka 30, lakini mapepo inasema yamekaa ndani yake miaka 400. Sasa yamekaaje ndani ya kijana miaka 400? Ni malango ya kale, malango ya kale, lakini ilibidi litoke tu. Halina choice. Sema amen. Kuna vitu vimekaa ndani yako miaka baada ya miaka, tunaita malango ya kale. Yaani hii milango ilifungwa tangu zamani miaka 400. Kuna mtu ambaye alitoa, kuna magano yalifungwa, kuna vitu viliwekwa, wakakubaliana wakasema hii familia itakainuke milele. Sasa niambie, unapambana na roho ambayo imetesa familia miaka 400. Kuna vitu ambavyo wiki hii tunakwenda kuvifumua. Hii tunaita ni wiki hatari. Sema amen. Tunasema ni wiki hatari. Hebu sema wiki hatari. Sema tena wiki hatari. Sikiliza, kuna vitu ambavyo watu wengi wajui, lakini unapopa mlima ndio unaanza kujua. Sikiliza, mapo huwa yana nini? Yana territory, yana miliki yao, ama yana mahali yanatawala. Mapepo huwa yana himaya yao, yana himaya. Kuna mapepo huwa yanatesa familia fulani na hayawezi kutesa familia ingine, maana katika ile familia kuna maagano yamewekwa, kuna dhabihu zimetolewa. Kwa hivyo yale mapepo yana haki katika ile familia. Na kama vile mbwa huwa anaweka alama, anajua haya ni maeneo yangu, hii ni himaya yangu. Hata kama mbwa ni mdogo vipi, utakuta ana protect, analinda himaya yake. Hivyo ndivyo ilivyo wakati kuna malango. Wakati malango yako yamefungwa na kuna dhabihu zimetolewa, kuna maagano yamefungwa, kuna mapepo yanalinda ile himaya. Yanasema hii familia haiwezi kafanikiwa kupita hapa. Hii ni himaya yangu. Hakuna mtu atakuja kuamua mambo ya familia hii. Yaani kuna pepo limesimama linasema hii familia hapana atakayeamua. Ila ninayo habari njema, nimekuja na upako wa kuamua. Hata kama wamefunga. Mimi ni watoto wangu wanapenda mbwa. Huyu mkubwa, kila mtoto ana la kwake. Kuna mmoja anawapenda paka, kuna mwingine anapenda. Kwa hivyo amenunua kombwa tu ambacho tukibweka ni kale kabwa ni kakiume, kaka ni kakakuwa kamelinda himaya yake. Baadaye akaleta German Shepherd. German Shepherd kaliletwa kakiwa kadogo. Kwa hivyo kale kachiwawa kalikuwa kanamtesa huyu German Shepherd. German Shepherd akijaribu kanambwekea, kanaenda kanatia alama. Mnajua vile wanatia alama, wanakojoa, wananyanyua mguu juu, wanatia alama. Na akishatia alama analinda ile eneo. Hata mtu akijaribu kuchabweka, hata kama ni kadogo, kako tu wa, wa, wa. Hapa kuna German. German alikuwa anapigwa. German mpaka alikuwa analala chini anaweka miguu juu. Na ni German Shepherd. German Shepherd akafika mahali akawa mkubwa, amekapita kale kachiwawa baba. Yaani kilikuwa kikubwa, lakini bado anapigwa. Kachiwawa kana unaona ameweka amenyanyua miguu juu. Sasa mimi ilikuwa inaniudhi sana. Maana nauliza, chiwawa utu tu tudogo tunakaa sausage, kanawezaje kumtishia maisha German Shepherd? Lakini siku moja nikaona na yule German Shepherd, maana mbeleni German Shepherd alikuwa akienda kukojoa. Mnajua chiwawa, mnajua mbwa akishafika umri fulani, akishatia alama huwa ananyanyua mguu anakojoa, maana yake ni alama tia. Mbwa akiwa mdogo anakojoa kama ng'ombe. Niko kwenye Injili. Yeye yuko tu, unaona mkojo umetoka. Lakini siku moja huyu mbwa naye German akaanza naye kunyanyua mguu. Mahali pote chiwawa anaenda anaweka alama, naye pia anakuja ananyanyua mguu anaweka alama. Chiwawa akamgurumia, ha! Kama naye akamgurumia, ha! Mwisho wa siku nilikuta yule German amekakamata shingo, amekalaza chini, akakamata shingo hata ukaua. Nakwambia kijana wangu ameenda amepiga kelele, leave, wacha wacha. German, mimi ilibidi nije nikamwambia toka hapo. German akatoka vizuri, ananiangalia zile za ungeacha nikamalize haka. Wapendwa, ni nini kilitokea? Chiwawa aligundua, I mean German aligundua kwamba watu hawakojoi tu, kwamba mbwa hawakojoi tu, kwamba mbwa akikojoa anaweka alama, ni himaya anateka. Kwa mkojo wa mbwa anateka himaya. Vivyo hivyo katika ulimwengu roho kuna vitu ambavyo vimetutesa, tulikuwa hatujui, sasa tumejua. Tunaanza kuchukua himaya yetu, tunachukua baraka zetu, tunaukwea mlima wa Bwana, tunachukua baraka zetu, tunachukua himaya yetu. Can somebody say amen? Sema sitaonewa tena, ninachukua himaya yangu kwa jina la Yesu. Sasa kwa haraka, ili tuingie vitu ambavyo tutaongea wiki hii. Wakati ambapo malango yamefungwa ama wakati ambapo kuna malango ya kale, kwa mara nyingi kunatokea vitu vya kujirudia rudia. Ukianza kuona vitu vinaanza kujirudia rudia kwenye maisha, ama kuna kitu ambacho kimekuwa kinajirudia rudia, kilitendeka kwa mama, kilitendeka kwa babu, kilitendeka, unaambiwa ni kitu ambacho kipo ndani ya familia. Elewa kuna malango yalifungwa tangu zamani. Tuko kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9. Mhubiri sura ya kwanza anzia mstari wa 8 itatusaidia samahani. Mhubiri, Ecclesiastes.
Mhubiri sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9.
Anzia wa 8.
Mambo yote yamejaa uchovu usioneneka. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia.
Twende 9.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako,
ndiyo yatakayokuwako,
wapendwa, nataka hapo turudie. Yaliyokuwako
ndiyo yatakayokuwako, yatakayo
ndiyo nini? Kwa hiyo inamaanisha yaliyomo yalikuwemo. Yaliyokuwako ndiyo yatakayo kuwako.
kuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Na yaliyotendeka ndiyo yatakayo tendeka. Endelea.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hapo unaambiwa yaliyokuwako ama yaliyokuwemo bado yamo. Yaliyotendeka yanatendeka. Yaliyotendekea mama yanakutendekea. Yaliyotendekea bibi yamemtendekea mama yanakutendekea na wewe. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vinajirudia rudia. Unaambiwa wala hapana jambo jipya chini ya jua. Malizia andiko letu.
Wa 10. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya?
Aha. Je, kuna jambo lolote watu sema juu yake? Tazama ni jambo jipya.
Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi.
Limekwisha kwako. Tangu nini? Tangu nini? Limekwisha kuwepo tangu zamani za kale kabla yetu sisi. So anasema yaliyokuwepo yatakuwako, yaliyotokea yatatokea. Eti anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Hapo nataka nikwambie hivi ya kwamba kuna vitu vimekuwa vinajirudia kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo vimekuwepo na bado vinaendelea kuwepo. Kuna vitu ambavyo vilitendeka na bado vinaendelea kutendeka. Anasema hakuna jambo jipya chini ya jua. Lakini Isaya anasema sahau mambo ya kale, tazama ninafanya jambo jipya. Sema amen. Sikiliza hivi, kuna magonjwa yamekuwa katika familia yenu na ni vitu ambavyo vimekuwepo, sio kitu kipya. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye familia vinaweza kujirudia mpaka unakwenda kumwambia mama ama baba. Baba anakuambia usijali mwanangu, umeachwa, hata na mimi niliachwa. Baba anakupatia historia, anakuambia pia naye babu aliachwa. Tena anakuambia aliachwa jua la utosini likiwa linawaka. Halo. Kwa hivyo hakuna kitu kipya. Yaani unampelekea unafikiri baba atashangaa, anakuambia this is not new. Kwenye familia yetu ili jambo sio jipya, ni jambo ambalo huwa linaendelea, ni jambo ambalo huwa linatendeka. Sasa lazima patokee mtu ndani ya familia atakayesimamisha huo mzunguko, atakayesimamisha, a break the evil cycle, aseme ya kwamba haitatokea tena. Ukinyamaza inaendelea kutokea. Unafika mahali unasema hapana, kwenye familia yetu kulikuwa na kigugumizi. It was normal. Yaani kwa kigugumizi, haikuwa jambo la kushangaza. Kwa kigugumizi unasikia, sababu yake ilikuwa kigugumizi. Hiyo sio jambo la kawaida. Kwenye watu hawashangai. Ni jambo la kawaida. Wakati mimi nilikomesha. Kwa hivyo kuna mzunguko ambao lazima patokee mtu atakayesema hautazunguka tena.
Hautakaa uzunguke tena, hautazunguka tena. Ninaukata mimi mwana wa Mungu, nimekuja kukata mzunguko. Unakata huo mzunguko, sema amen. Kuna familia zingine zina mzunguko wa kuachika, yaani unakuta kwamba hii familia hata olewe vipi, hata watu kwenye familia wanajua, wanasubiri, wanasema familia hawaolewi zaidi ya miaka 5. Kwa hivyo wanasubiri watu tu, kwa sababu najua hii familia baada ya miaka 5 lazima atafanya nini? Ataachika. Kwa hivyo ni mzunguko ambao upo ndani ya familia. Kuna wengine, kuna mzunguko ya mabinti kuzaa nyumbani, yaani binti, hakuna binti anaolewa kabla kwanza hajazalishwa, lazima azalishwe kwanza ndio aolewe. Usipokata mzunguko utaendelea. Kuna vitu ambavyo lazima uvikate. The youngest grandmother in the world ambaye yuko kwenye vitabu vya Guinness, maana tunajua kuna wengi, lakini huyu ndo ameandikwa. Ali ni ambaye ana miaka 17. Yeye alipofika miaka 9 alibeba ujauzito. Kubeba ujauzito, ile jambo likamuudhi sana, akazaa kweli. Akasema mwanangu ambaye nimemzaa nitamlea kwenye maadili. Akawa mkali kwa mwanae ili mtoto wake naye asifuate njia zake. Aka chini kumlea yule mtoto. Yule mtoto alipofika miaka 8 naye pia akabeba ujauzito. So kuna vitu vingine unaweza ukachukua kiboko ukampiga mtoto, lakini problem sio mtoto, ni mzunguko ndani ya familia. Wewe uliachia la 4, mama yako aliachia la 4, unatarajiaje mtoto wako afike la 6? Ni kitu ambacho kinazunguka ndani ya nini? Ya familia. Kuna ujinga mwingine unakuwa uko ndani ya familia. Unakuta kuna wengine baba, mtoto alikuwa afanikiwi shuleni, wamemlipia tuition, wamefanya kila kitu, mtoto bado hafanikiwi. Baba akafika mahali akasema, jamani, huyu mtoto ni mjinga kama mama yake. Homework nimemfanyia bado anaanguka. Baba alimfanyia mtoto homework, bado mtoto ameanguka homework. Sasa nani mjinga pale? Haleluya. Wengine unakuta kuna familia ambazo kila kitu kitaenda sawa, lakini ukifika nyumbani mwanaume anakaliwa chapati. Afadhali huyu mwanaume. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa anatembea na picha ya mke wake kila mara. Kila akikutana na changamoto anaiangalia ile picha, anatabasamu, anashinda ile changamoto. Watu wakawa wanashangaa, huyu mbaba anampenda sana mke wake, maana kila akitembea anatembea na picha ya mke wake. Unajua hapa kuna watu ambao, acha tu niache kusema hilo, hawajawahi hata kupigwa picha na mke wako. Huyu mbaba anampenda mke wake, anatembea na picha. Ndio maana utakuta wengine kwenye DP zao mtu anaweka picha ya mke wake, ya mume wake, inaonyesha tu mapenzi yao, lakini imaanisha ati kwamba kuwekwa kwenye profile umependwa sana. Hata picha ya panya, I mean, dawa ya panya ina picha ya panya, imaanishi panya anapendwa. Sasa huyu jamaa alikuwa anatembea, kila akitembea amebeba ile picha. Akiona changamoto ana overcome. Watu wanamsifia, baba wewe. Wapendo, ukitaka kumpenda wale ambao wababu kwa hapa, wanaume, mwanaume wa kweli, ukitaka kumpenda mke wako, ukipata hela yako yote unamkabidhi mke wako. Wamama wameangusha. Unachukua hela yako yote unampa mke wako. Wababa wananiangalia, sijui nijifiche wapi. Lakini mwanamke bora, wakati anapatiwa hela zote na mume, anamwambia mume, I love you, sihitaji hela hizi, anamrudishia. Sasa huyu jamaa naye alikuwa anatembea na picha ya mke wake. Siku moja akaulizwa na mtu, mbona kila wakati ukiwa changamoto ukitoa hii picha unatabasamu, unashinda changamoto zote? Yule baba akawaambia, kama ninaweza kukaa na huyu na kushinda hii changamoto, hakuna changamoto ambayo siwezi kuishinda. Haleluya, haleluya. Wamama mjue pia nao wanaume wana mapito yao. Maana mama tu kimnini kidogo anakuambia una uchungu wa kuzaa wewe. Wanaume na nyinyi waambieni, wanajua uchungu wa simba kufungwa. Alafu huyo huyo mwanaume ndio bado shabiki wa Arsenal.
Simba anafungwa, anasubiri kidogo Arsenal naye amefungwa. Ama ndio shabiki wa Chelsea. They can't even beat around the bush. So akimaliza ataenda saluni kunyolewa, agandamizwa na maji ya moto. Siku ya mwanaume duniani, siku ya Men's Day, Father's Day, Father's Day, siku ya Father's Day, siku ya kuadhimisha siku ya Fathers duniani, bado ndio siku ya choo duniani. Nyinyi mnaonaje hapo sasa? Sema ninavunja huo mzunguko. Sema ninauvunja. Hautaendelea katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo wiki hii, maana tu mimi msingi ninaweka, tutakuwa tunavunja hii mizunguko. Tutakuwa tunakabiliana na hiyo malango ya kale, tukisema vitu ambavyo walisema na zinajitokeza katika maisha yetu, tutakuwa tunavivunja wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja sema amen. Sema nitaingia kwenye mzunguko wa mafanikio. Ninaondoka kwenye mzunguko wa magonjwa kwa jina la Yesu. Wengine magonjwa yanajirudia rudia kila baada ya miezi miwili, kila baada ya miezi misita. Kuna matukio yanajirudia rudia ambayo sio ya kawaida. Unapoyaona yale matukio, elewa kuna malango ya kale ambayo yanafanya kazi katika maisha yako. Na Biblia inasema na hayo malango yaambie yainue vichwa vyao, yaambie funguke. Na leo tumekuja kusema enyi malango yale funguka, achia maisha ya mtu huyo, achia ndoa hii, achia uchumi huu, achia afya. Sema amen. Finally, kwenye kile kitabu cha Mathayo 22:23 naamini. Matthew chapter 22 verse 23. Oh, shakaraka bakosada. Sikitukushata.
Mathayo 22:23, Biblia inasema, siku ile Masadukayo wasemao ya kwamba kuna kiama wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mtoto hana watoto, ndugu yake na muoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba.
Kwetu kulikuwa na ndugu ngapi?
Saba.
Saba.
Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba.
Sema vivyo hivyo. Wa pili na watatu wote?
Hata wote saba.
Wote saba.
Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye.
Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Sikiliza hapa. Huyu mwanamke ameolewa. Tunajua sheria ya Musa, Taurati inasema ya kwamba wakati ambapo mwanaume amekufa, ndugu yake alikuwa anatakiwa kuingia ili kumwinulia uzao, hasa kama yule mwanaume amefariki hakuwa na watoto. Na Biblia inasema wakaja kwa Yesu wakamwambia, hapa katika mtaa wetu kuna jamaa ambaye alifariki. Baadaye kama vile Taurati inasema, ndugu yake naye pia akaenda akaingia, naye pia akafariki. Vivyo hivyo watatu, wanne, mpaka wote saba wakafariki vivyo hivyo. Ina maana wa kwanza ni kichwa kiliuma akafariki. Wa pili pia wakati alikuwa alimwendea yule mwanamke pia naye kichwa kiliuma akafariki. Wanne pia inawezekana watu wanafariki kifo ambacho kinafanana. Anasema baada ya wote saba kufariki ndio yule mwanamke akafariki. Kwa nini huyu mwanamke hakufariki? Kwa nini hakufa wakati ambapo wa kwanza amekufa? Kwa nini hakufa wakati wa pili? Kwa nini anakufa wakati ambapo wamekufa wote saba? Maana huyu mwanamke alikuwa na assignment. Say amen. Alikuwa na assignment ya kuimaliza ile familia. Alafu mamake mzazi, babake, wazazi wa hao watoto walikuwa wapi? Wa kwanza amefariki. Mzazi ameangalia tu. Haya, akampa wa pili. Wa kwanza kufariki tunaweza elewa. Haya, wa pili naye amefariki, mama, baba, kichwa, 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 amegonga chini. Haya, badala aone hapa ni noma, amechukua na mtoto wa tatu, basi wewe muoe tena. Wa tatu naye amemchukua tena, naye kichwa, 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 amegonga chini. Huyu hawangetoa wanne basi. Lakini wakati kuna mzunguko mbaya, lazima patokee mtu mmoja ambaye ana jicho la imani, jicho la kinabii, anaangalia anasema hapana, hivi vitu vinaendelea kwenye familia yetu sio vya kawaida. Your battle is not ordinary. Kuna vitu vinatokea ambavyo sio vya kawaida, na lazima patokee mtu mmoja a question.
What you don't question you allow. Kile ambacho ukiulizi maswali umekiruhusu. Kuna vitu ambavyo lazima ujiulize maswali. Ujiulize, by the way, mdogo wa dadangu mimba imeharibika ya tatu. Haya, mdogo wangu mimba imeharibika ya tatu, na yangu pia imeharibika ya tatu. Lazima patokee mtu mmoja atakayeuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini mimba za tatu ndio zinaharibika? You must question. Ndio maana tunaita hii confronting the ancient doors. What you must confront to be in front. You must confront to be in front. Vitu hazitokei tu. Things don't just happen. Vitu havitokei tu. Eti wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa, na huyu mwanamke hafi. Ai. Angalia mwenzako mwambie ai. Hey, zingine unajiuliza why? Kwa nini vinatokea hivi? Kwa nini mtoto anafika darasa la 6 tumbo linaanza kuuma, tumbo likiuma anaacha shule? Why? Kwa nini vinajirudia rudia? Huyu mwanamke akachukua ule wa saba naye akafa wakati amemaliza kazi yake. Na wote walikuwa wanakufa bila watoto. Wa kwanza alikufa bila uzao, wa pili akafa bila uzao, wa tatu, wa nne, watoto 7 wanaangamia mara pamoja. Tumekuja kama leo, hapana, haitaendelea. It shall not happen again. Oh, nasema it shall not happen again. Lazima hapa tupate matai ya imani watakaosema hili jambo halitaendelea, haitatokea tena. Sema it shall not happen again. Sema haitatokea tena kwa jina la Yesu. So huyu mama yeye alizubaa. Lakini ukiangalia Genesis 38, Genesis 38 anzia mstari wa 2, Mwanzo 38. Nataka tuombe. Tutakuwa na wiki nzima.
Mwanzo 38 mstari wa 2, Biblia inasema Yuda akaona huko binti wa mtu Mkanaani jina lake Shua, akamtwaa akaingia kwake,
Aha. Akamtoa akaingia kwake.
naye akapata mimba akazaa mwana, akamwita jina lake Eri.
Aha.
Akapata mimba tena akazaa mwana, akamwita jina lake Onani.
Tuendelee.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Aha.
Naye Yuda alikuwa huko Kezibu alipomzaa.
Aha.
Yuda akamwoza mke Eri mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari.
Aha.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Eri Bwana akamuua. Endelea.
Yuda akamwambia Onan, uingie kwake mke wa nduguyo, ukamuoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onan alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao.
Aha.
Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye.
Ona watoto wa Yuda wamekufa wangapi? Wamekufa wawili. Wa kwanza ameolewa na Tamari, ameoa Tamari akafa. Wa pili ameoa Tamari akafa. Yuda alipoona ai, nitoe na watatu. Yuda akaona hapana. Akaona hii imezidi. Akasema haitaendelea hivi. Mstari wa ngapi? Wa 11.
Mwambia Tamari mkwewe, ukae mjane nyumbani mwa baba yako hata Shela mwanangu atakapokuwa mtu mzima. Maana alisema asipate kufa yeye kama nduguze.
Alisema asipate kufa yeye kama nduguze. Alitakiwa atoe na Shela pia, lakini Yuda akaangalia akasema hapana, wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, huyu wa tatu naye pia atakufa kama wenzake. Yuda akakata yule mzunguko akasema asife kama wenzake. Tumekuja kusema ya kwamba what has been happening haitatokea tena. Kilichomzuia baba yako kuzuia, kinachozuia familia yenu hakitakuzuia. Matukio mabaya ndani ya familia hayatajirudia tena. I wish I had a witness in the house. Sema it shall not happen again. Inua mkono wako juu. Sema huu mzunguko mbaya hautatokea tena. Haya malango ya kale, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Mzunguko mbaya hautatokea tena. Say amen. Kanisani kwetu nilikuwa na binti. Binti huyu mamake alipata ajali ya gari akafa. Before that sijui nani mwingine wao alikuwa amepata ajali ya gari akafa. Sasa huyu binti na yeye akawa amepata ajali ya kwanza, akapata ajali mbaya, Mungu akamnusuru.
Akaponea. Akapata ajali nyingine. Alipata ajali zaidi ya 7. Sasa wakati amekuja mimi namuombea, wakati mapepo yanavingirika yanatoka. Sasa yanataja ya kwamba hii ni kitu ambayo imewekwa tangu zamani. Nakumbuka wakati namwombea alikuwa anaongea na sauti ya babu. Binti ni kadogo lakini kanaongea. Hapa tutoke tunakaa. Sasa dadake alikuwa anasema, "Hey, babu yetu huyo. Babu alikufa zamani lakini bado yuko hai kupitia kwa maagano." Mtu akishakufa amekufa, lakini yale mapepo huwa yanaweza hata kuiga sauti ya mtu. Ndio maana kama mtu amekufa ukienda kulala ukiota naye jua siye. Sikiliza, tuachane na hayo. Akaja nikamwombea deliverance, Mungu akamfungua. Haikupita wiki mbili akaanza kupigiwa simu na insurance. Nakumbuka alikuwa anapata ajali na alipi na insurance. Akapigiwa simu na makampuni ya insurance, wakamwambia jamani njoo. Akaenda kampuni ya kwanza wakamwambia tunakulipa. Kampuni ya pili wakamwambia wanamlipa. Alienda zaidi ya makampuni 3 5 3 4, wakamwambia watu wanalipa. Akalipwa hela ndefu. Maana sio spirit imeachilia, lazima apate fidia. Hapa kuna watu mtapata fidia. Oh, nasema kuna watu mtapata fidia. Chochote adui aliharibu lazima alipe mara 7. Tunakamata mwizi alipe mara ngapi? So huyu binti akalipwa zile hela. Kulipo zile hela alikuja akatoa tu ushuhuda. Amelipwa mamilioni ya Kenya, ilikuwa karibu milioni 6. Milioni ya Kenya unajumlisha na 20 ndio ujue ni ngapi za hapa kwa mfano. Hello. So kilichotokea kanisani, akaleta sadaka kwa madhabahu. Alileta elfu ngapi? Nikikumbuka vizuri ilikuwa 1,000 ya Kenya. 1,000 ndio unaleta kwa madhabahu. Ni sawa sawa na wewe ambao unaenda kujifungua mtoto. Hapo hospitali gani kubwa sana? Benjamin. Hiyo ndio ile ya bei sana. Naongelea ile ya bei, private ya bei kama Aga Khan. Unakuta mtu kabisa ameenda amepeleka mke wake Aga Khan. Mtu anajifungulia mtoto Aga Khan. Hiyo gharama yote. Alafu anakuja kwa madhabahu eti baba weka mtoto wakfu na shilingi 10,000. Oh, na jokes. Alileta 1,000. Mimi siwezi kataa, maana si mtu ameleta kwa madhabahu. Ni na Mungu wake. Baada ya hapo tulimuona kanisani tena. Baada ya hapo kanisani haonekani. Nampigia simu vipi? Unajua niko busy, kuna mahali nimeenda kuangalia gari, kuna mahali nimeenda kuangalia shamba. Hiyo ni masuala ya Jumapili. Hello. Ngoja tuongee na wewe kidogo bwana. Ndio upande mlima wa Bwana vizuri na mikono safi na moyo safi. Sema amen. Maana kufunguliwa ufunguliwi hivi hivi. Lazima vitu vingine viwekwe nini? Viwekwe sawa. So baada ya hapo mimi mara ya mwisho kumuona alikuja kanisani na jamaa. Nikamuuliza nani, akasema nataka nikuintroduce my fiancé. Wanaitwa fiance. Nikamwambia sawa. Kijana mwenyewe amekuja amevaa shati. Shati yenyewe hata stika ya bei hajatoa. Unajua maskini utamjua tu. Amevaa shati na stika ya bei mgongoni. Sasa akaintroduce, baada ya hapo wakadisappear. Sikuiona yule binti tena. Tumekaa baada ya miaka kama 3. Siku moja tuko mjini kwenye mishe mishe yetu mimi na Mama Wisdom. Wakati tumefika mjini, Mama Wisdom akasema na huyu ni fulani. Yule jamaa. Nikamwambia eh. Jamaa akaja akatusalimia. Tukamuuliza huyu binti alikuwa anaitwa Wangui. Tukamuuliza vipi mnaendeleaje vizuri? Na Wangui anaendeleaje? Jamaa akaangalia chini. Wangui anaendeleaje? Alipata ajali. Alafu alifariki. Wapendwa, kuna vitu ambavyo usipojua kuzivunja vitaendelea. Na wakati hata unaombewa unavunjiwa, acha kuhama. Madhabahu inayokutetea, hiyo hiyo madhabahu ndio inashikilia mtu. Unaweza ukafanikiwa hapa, ukahama ya madhabahu ukafilisika. Nakwambia wazi, heshimu madhabahu ambayo imekuinua, maana baadhi ya malango ya kale sio kila mtu anaweza kabiliana nayo. Sikiliza ili nimalizie. Hapa tunakabiliana na milango ya kale, tunakabiliana roho ambayo imekaa ndani ya familia miaka na mikaka. Hii maroho unafikiri tu eti tu mtu anakuja anaambia toka. Hii ndio ile maroho unaenda kuitoa. Inakwambia hapa hatutoki. Hapa tuna hati miliki, hapa tuna mamlaka. Haujana kuna ile maroho ya kina mababu ambao unajua kuna maroho mengine hata ukiombea mtu unasikia tumepiga kelele. Hey, tumeenda. Kuna mengine maagano yamefungwa.
Mpaka huyo mtoto akidondoka wakati unamuombea, wakati ananiniwa akienda unasikia tu oh, babu huyo. Oh, huo ni babu. Hello. Kwa hivyo hii maroho unapata ya kwamba hata mtu anayekemea lazima awe na mamlaka ya kimungu, sio sarakasi. Sasa unaenda kwa kijana mwenyewe amekaranga nywele, suruali amevaa mlegezo, atakemeaje mapepo hayo? Hello. Yuko tu pale anakuambia, oh my God, oh my God, come out, oh my God, somebody say oh my God. Hivyo ndo anawaambia, somebody say oh my God, oh my God, come out, come out. Sasa my friend, kuna vitu vinahitaji watu waliokolea kwenye imani, watu ambao wamepita, ili hivyo vitu viweze kutolewa. Sema amina. Vita ya jeshi haumpatii askari nini, mnahitaji city council huku, haumpatii askari ni mgambo. Vita vya jeshi, kama Tanzania inapigana na nchi fulani, hauwezi ukatuma mgambo, unatuma jeshi. Kwa hivyo kuna vitu vinahitaji majeshi wa Bwana. Sema amen. Simama kwa miguu yako tu, nani hapo kwanza. Sema malango ya kale. Basi na mimi nakusihi hivi, wewe ni mtoto wa simba. Sema amen. Na ni vibaya tembo kubehave kama sungura mbele ya simba. Mtoto wa simba ni simba. Hii wiki ninakukaribisha kwenye semina hii, tunaanza Juni rasmi, ili tuweze kupambana na haya malango. Sema amen. Hebu sema huu mzunguko mbaya hautaendelea. Sema hii kitu lazima isimame. Sema haitajirudia. Haitajirudia tena. Haitajirudia tena. Sema kilichomtesa mama hakitanitesa. Kilichomtesa baba hakitanitesa. Kilichomtesa bibi hakitanitesa. Kilichomtesa babu hakitanitesa. Yaliyokuwemo hayatakuwemo tena. Yaliyotokea hayatatokea tena. Jambo jipya litaonekana. Jambo jipya litaonekana. Say amen. Familia yetu hakuwahi kuwa na ndoa ya harusi rasmi. Watu walikuwa tu wanaingia, hivyo ndio ilikuwa inatokea. Kama vile hapa kuna familia zingine, hata unajua vile uliolewa, ulitumwa ukateke maji na kidumu, ukaolewa hivyo hivyo, mpaka leo mama anasubiri kidumu. Mwingine ulitumwa chumvi, ukaolewa hivyo hivyo, mpaka leo mama anasubiri hela ya chumvi. Pia na sisi familia yetu ilikuwa hivyo. Lakini nikadhubutu kusema nitakuwa wa kwanza. Nitakuwa wa kwanza kufunga ndoa ya kanisani. Na wakati nilisema hivyo, maana kuna malango yalikuwa yamekamata, yanasema hii familia masuala ya ndoa haiwezekani. Wakati tu nilitangaza nitafunga ndoa ya kanisani, hao wengine wamezalishwa manyumbani na wale ambao wamezaa nje, maana sio tu mabinti huzalishwa, hata wanaume pia wanazaa nje. Kwa kama uko mwanaume hapa na kuna mtu ulizalisha nje, wewe ni baba. Wewe ni baba wa mtu. Sema amen. Hata hii mambo ya kuavya mimba, usifikiri unarudi binti, unakuwa tu mama wa marehemu. Okay, achana nayo story. Sikiliza, tuachane na hayo. Ila neema ya Bwana inakusafisha. Mungu anakusaidia. Nisinene vidonda vya kale. So, wakati tu nilisema nataka nioe kiharusi, nataka nioe katika njia ya harusi, njia halali. Hao wengine wamezama nyumbani, hakuna mtu alikuwa anawauliza swali. Mtu anaenda tu akizaa, nasikia mtoto ni baraka, mtoto ni baraka. Mimi wakati nilisema nataka nifanye harusi, malango ya kale yalianza kuongea. Haya malango huwa yanaongea, yalianza kuongea. Sasa unajua huwezi ukafanya harusi, sijui mamako akulipiwa mahari, huwezi ukafanya harusi, sijui nini nini, mambo malango ya kale hataki nifanye harusi. Mpaka nimeitiwa kikao cha wazee, nimekaa na wazee, wanasema Tony, huwezi kufanya harusi. Kwa nini? Kwa sababu 1 2 3. Nawaambia na mimi ni mtumishi wa Mungu, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Nikauliza sasa gani bora, nichukue binti wa watu nizalishe akae nyumbani? Wakasema afadhali hivyo. Nikasema haitaenda hivyo. Tulikosana nao. Niliwaambia mje msije, Harusi inaendelea mtindo mmoja. Kuna vitu vingine unasimama gangari, unasema hapana. Kuna vita unapigana, unasema nimekataa kupoteza vita hivi. Sema amen. Sasa kingine wapendwa, wakati nafanya harusi, maana nilikuwa na baba wengi. Sasa kuna baba aliyenizaa, baba mzazi, kuna baba mlezi. Achana na uncles. Kuna baba aliyenizaa na kuna baba mlezi. Sasa hiyo siku imekaribia, mke wangu ananiuliza sasa ni baba yupi atakuleta kwenye madhabahu? Nikamwambia no problem. Wote wawili ninawapa hela ya suti na ninawapa kadi ya harusi. Nilienda kwa baba mlezi, maana mama ameshaachwa na wote, yuko peke yake. Sasa namuuliza mama, baba ni yupi? Mama anasema usinisumbue. Na mimi nikajua hapa hekima ya mjini inafanya kazi. Nikienda kwa baba mzazi, nikamwambia jamani, baba anafanya harusi. Akaniambia unafanya harusi kivipi? Malango ya kale. Iwezekani. Nikamwambia shika hela hii, shika hela ya suti, shika kadi, njoo harusi. Nikaenda kwa yule baba ambaye amenilea, maana namheshimu na yeye amenilea. Nikampa kadi ya harusi na hela ya suti. Nikarudi, mke wangu akaniuliza na wakija wote? Nikamwambia nitakuwa kwa, in fact ni mchungaji aliniuliza, na sasa jumealika wote na wakija wote? Nikamwambia pastor, no problem, nitakuwa mtu wa kwanza kuzindikishwa madhabahuni na baba wawili, haina shida. Nakwambia kwa sababu kuna malango ya kale. Tumeweka komiti, na mimi nina jina, nina watu wengi. Tumeweka komiti. Komiti wamekuja watu wa maana, lakini wamekuja tumewanunulia kahawa, inafika kuchanga watoe hela. Nikaona tumenunua kahawa wiki moja, nikamwambia mke wangu ujinga huu, hii komiti tunaivunja. Malango ya kale, hata kama mtu ana hela hataki kutoa. Tumeenda kuangalia tent, tumeambiwa hizi haziwezekani. Nikamwambia mke wangu hapa ni prayer, hatutegemee mtu yeyote sasa. Hapa tunajua ni vita. Imefika siku ya harusi, imebakisha siku mbili. Mimi sijui nabebwa na gari gani. Mke wangu nimemtafutia kagari tu, maana unajua kwa mwanaume no problem. Mwanaume hata unaweza kuja mbio, unakuja tu umekimbia, unakuja una hema, unamwambia sisi ndo wale wacha Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende kwenye nyumba ya Bwana. Kumbe. Lakini sikiliza, chakula chenyewe kilikuwa kitoshi. Yaani vitu, yani kila kitu kilikuwa kimekaa kishagala bagala. Na umepanga harusi. Hiyo siku nakumbuka nilienda mahali ambapo ni nyumbani kwetu, ambapo ni sehemu geni tu ndio tulikuwa tumejenga jenga pale, mama amejenga. Kufika pale mama akaita tu mtu mmoja akamwambia, jamani kesho nataka unipeleke kwenye harusi ya mwanangu. Yule mtu akashangaa akamwambia, hey, mwanao anaoa huyu Tony anaoa. Akamwambia subiri. Akaita majirani wote, njooni hapa. Wakafanya kikao. Dakika moja wamechanga hela wamenipa. Dakika ya pili wananiuliza unataka gari gani? Utabebwa na gani? Unataka bi harusi abebwe na gani? Kila mmoja ananiambia wana magari. Nikamwambia hebu nizione kwanza. Wameleta mashini. Hey. Mashini zikaletwa zikapakiwa hapo. Nikaona sasa hata ile ilikuwa ibebe bibi harusi, ngoja tuibadilishe kwanza. Wenyewe wamefanya mapambo, wenyewe wameweka mafuta. Hiyo siku ninakuja na gari nimebebwa foleni, watu walikuwa wanatarajia, lakini gari imeingia. Nafika kanisani nakuta chakula kimepikwa, nakuta mahema yamewekwa, ila wababa hawakuja. Lakini bado nilioa. Sema amen. Nakuta zawadi zimeletwa. Yaani wapendwa, baada ya kuvunja hiyo, harusi zikaanza kuonekana kwenye familia. Maana nilivunja mzunguko. Hapa kuna watu wanavunja mzunguko wa maskini. Kuna watu wanavunja mzunguko wa magonjwa. Kuna watu wanasema haitatokea tena, haitatokea tena, haitatokea tena. Sema haitatokea tena, haitatokea tena, haitatokea tena. Mtu mmoja sema haitokei tena. Sema ninavunja, ninavunja wa mzunguko, haitatokea tena kwa jina la Yesu. Kuanzia hapo nikaweka mzunguko mpya wa ndoa. Jambo jipya likaanza kuonekana, watu wanaanza kuoa. Jambo jipya litaanza kuonekana Kwako. Kuna watu wamesimama hapa leo, jambo jipya litaonekana kwako. Oh, kuna watu watafikiwa. Hakujawahi kuwa na degree, kutakuwa na degree, jambo jipya litaonekana. Hakujawahi kuwa na mafanikio, kutakuwa na mafanikio, jambo jipya litaonekana. Nyosha mkono wako juu, sema jambo jipya, sema jambo jipya. Malango ya kale, achia maisha yangu, achia utukufu wangu, achia utukufu wangu. Ewe malango ya kale, ninasema na wewe, ninasema na wewe, achia maisha yangu leo. Ninakukabili leo, ninakukabili, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Wacha nitoe tamko la kinabii hapa. Kuna watu wataanza kuona mambo mapya. Ninakuingiza kwenye mzunguko wa baraka, ninakuingiza kwenye mzunguko wa mafanikio, yaani ufanikiwe, uwe na mzunguko wa mafanikio kuanzia leo. Ninatabiri juu ya maisha ya mtu hapa, ninasema kilichowatesa wazazi hakitakutesa. Mambo ambayo wazazi hawakuweza kuyafanya utayafanya kwa wepesi. Watoto wako watakuwa bora mara 100 zaidi yako. Watoto wako watashindwa, watoto wako watashinda. Ninafungua milango ya kazi, nafungua milango ya afya, nafungua milango ya mafanikio, ninafungua milango. Aliyefunga milango yako leo ninamuondoa. Ninakata hicho kichwa, hicho kichwa kinasema utafanikiwa, ninakikata. Hicho kichwa kinasema utapenya, ninakikata. Nenda ufanikiwe. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu kinatokea. Shakaraka bako satada. Kuna watu sita nataka niombe nao. There are six of them. Wakati tu nimeanza mwaka, Mungu akaniambia nikabiliane na malango ya kale, na ndio maana nimekuja nayo mpaka Dodoma. Hii ndio somo Mungu amenipa, ameniambia nenda ufundishe watu wangu kuhusu malango ya kale. Kuna watu sita ninaona katika ulimwengu wa roho. Jinsi ulivyo hutakiwi kuwa hivyo. Kuna baraka nyingi zilikuwa kwenye ukoo wenu, kwenye familia, lakini kuna malango yalifungwa tangu zamani, na jinsi ulivyo leo hautakiwi kuwa hivyo. Unapitia mzunguko wa kiukoo. Kuna mzunguko wa kiukoo ambao unaupitia. Kuna mateso ya kiukoo ambayo unapitia. The way you are, hautakiwi kuwa hivyo. Hautakiwi kuwa hivyo. Ninakuona kwenye ulimwengu wa roho. Jinsi ulivyo leo sivyo ambavyo Mungu alitaka uwe. Kuna mzunguko mbaya katika maisha yako, lakini kwenye familia yenu kuna baraka. Na kati ya watu sita kuna mmoja ninaona katika ulimwengu wa roho. Huyu wazazi wake, anaambiwa na wazazi wake kwamba familia yao walikuwa matajiri sana, lakini wakafilisika ghafla. Thank you Jesus. Wakafilisika ghafla. Na wengine watano katika ulimwengu wa roho hautakiwi uwe jinsi ulivyo. Leo wakati naenda kuombea, Mungu anaenda kukuhamisha na kukuingiza kwenye mzunguko wa baraka. Yaani kuanzia leo kuna vitu vitaanza kujirudia, vitu ambavyo ni vya baraka. Mafanikio yataanza kujirudia kwako. Yaani kuna vitu vitaanza kujirudia rudia, vitu ambavyo ni vizuri, vitu ambavyo ni vya baraka vitaanza kujirudia. Hayo matukio mabaya hayatajirudia tena. Kila mmoja anyoshe mkono wako juu. Roho wa Mungu anapita. Hawa watu sita Mungu amesema niweke mikono juu yao ili niwaingize kwenye mzunguko. Mungu amesema niweke mikono juu yao niwaingize kwenye mzunguko wa baraka. Ni watu sita, ni watu sita, ni watu sita. Iko nguvu za Mungu zinatembea. Bwana amenipa neema ya kufungua watu mahali walipo sasa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaanze kuwatenga, mafuta yaanze kutenga mmoja baada ya mwingine. Have a touch. Wahudumu, angalia watu sita, uniletea baraka. Yes. Hawa watu sita Bwana anambia niwaweke kwenye mzunguko wa baraka, niwaondoe kwenye mzunguko mbaya.
Yuko na mwingine pia amesalia. Wahudumu angalia, maana huyu kuna vifungo vya kinyumbani vimefunga maisha yake, nayo mapepo yanamwachia. Yes, hayo mapepo yanamwachia, lazima yatoke. Nasema na huyo mtu kwa jina la Yesu, have a touch. Jesus. Yuko mwingine ambaye si wa ila Roho wa Bwana anataka amfungue huyo mtu. Mahali ulipotaishiwa nguvu mwili wako wote, maana kwenye ulimwengu wa roho ninaona mdomo ambao umekuwa ukinena kinyume chako. Kuna kinywa kimekuwa kikinena kinyume cha maisha ya familia yenu, kinyume cha ukoo. Na wakati ambapo naongea, hiyo roho ya uchawi ambao walitumia kufunga maisha yako inakwenda kuachia sasa hivi. Huyo mtu mahali alipo, iko nguvu zinashuka juu yake sasa. Hawezi kusimama, hataweza, hataweza, hataweza. Maana ni kitu imefungwa tangu zamani, ni kitu imefungwa tangu zamani, imefungwa tangu zamani. Iko nguvu zinashuka juu yake ambazo sio za kawaida. Wherever you are, in the name of Jesus, I set you free. Hataweza kusimama. Kuna nguvu zinashuka juu yake ambazo sio za kawaida. Touch. Jesus name. Nyanyua, leta mbele, tafuta watu wakusaidie. Wachaje kwa madhabahu. Something is happening in his life. Wacha tu madhabahu. Hapa ndio ukombozi wake. Taratibu tu. Kila mmoja sema, navunja mzunguko mbaya. Navunja mzunguko mbaya. Hautajirudia tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yo hapa na kufungua. Set you free. Set you free. Jesus. Na kutoa kwenye mzunguko mbaya na kuingiza kwenye mzunguko wa baraka. In the name of Jesus. Kwa mafuta na neema ya madhabahu haya, na kutoa kwenye kila mzunguko mbaya na kuingiza kwenye mzunguko wa baraka. In the name of Jesus. Na kuingiza kwenye mzunguko mzuri na kutoa kwenye kila mzunguko mbaya. Ninakutoa kwenye kila mzunguko mbaya na kuingiza kwenye mzunguko wa baraka. Na kuingiza kwenye mzunguko wa baraka kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye kila mzunguko mbaya, kila maroho ya kifamilia, kila mdomo ulionena kinyume chako, leo uachie maisha yako. Ninakuingiza kwenye mzunguko wa baraka. Jesus name. Na kutoa kwenye kila mzunguko mbaya. Nasema na kila kinywa kilichonena kinyume cha maisha yako, leo ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, ninakuweka huru. Jesus name. Jesus mighty name. Set you free. Kwa jina la Yesu. Na kutoa kwenye kila mzunguko mbaya. Leo ninakufungua, leo ninakuweka huru. Jesus name. Nakuweka kwenye mzunguko wa baraka. Baba Mungu, naomba ukawabariki wanao, malango yakafunguke wiki hii. Ninatabiri juu ya malango yote yaliyofungwa. Ninasema na hiyo malango, fungukeni enyi malango ya kale, fungukeni enyi malango ya kale, fungukeni enyi malango ya kale, katika jina la Yesu. Hebu endelea tu kumshukuru Mungu.
Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi. Nyosha mikono yako miwili, mwambie Mungu asante kwa kinywa chako mwenyewe.
Fumba macho yako, mwambie Mungu asante. Baba, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa neno na kwa ufunuo asubuhi. Asiweko yeyote mwingine ambaye Baba utampita. Tunapokea uliokusudia kuyafanya katikati yetu juma hili lote, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Ukiwa umenyosha mikono yako miwili juu, hebu sema, wiki hii usinipite. Siku yoyote kutana na maisha yangu yawe katika hali ya kubadilishwa kwa uhalisia katika jina la Yesu. Amen.